Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam ajmain, amma ba'd. Na ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu wa Kiislamu, namba zangu za simu ni 0792093375, 0792093375. Hiyo ni Safaricom na utanipata WhatsApp kawaida. Nipo katika nchi ya Kenya. Namba yangu ya pili ni 0736588997. Kwa nini kwanza natanguliza kupeana namba za simu? Kwa sababu kuna watu wengi sana wananitafuta na wananipigia katika namba yangu hii ya Itel ambayo ni 0736588997, na hii namba sina WhatsApp. Kwa hivyo namba ya WhatsApp ni 0792093375. Naam, kwa maswali mengi, kwa maoni unaweza ukaniuliza, na biidhnillahi tabaraka taala, kwa ushauri wowote tunapeana. Ushauri ni bure kabisa na kuuliza maswali ni bure kabisa, unaweza ukauliza tukasaidiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, leo mimi nataka kutoa faida. Nataka kutoa faida ndogo ambayo pia itakusaidia na kusudia kufundisha masomo mengi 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 sana ya kitiba, na biidhnillahi tabaraka taala, basi ndani ya mwaka huu na mwaka unaokuja pia tutaweka masomo mengi kabisa katika masomo ya kitiba. Lakini ndugu yangu, kama unavyoona hapa kuna vitabu mbalimbali vya kitiba. Sasa kuna watu ambao sana sana marafiki zangu ambao wengi sana wako katika nchi ya Kenya na wengine wako Tanzania, wengine wako katika nchi za juu, sawa. Wananipigia simu wanataka niwasaidie kuwatumia vitabu, sawa. Basi kwa mpango wa vitabu haina shida, biidhnillah tabaraka taala, vitabu unaweza ukavipata kwa njia yeyote ile, ima ukataka nikuprintie viwe vitabu kama hivi, sawa, kama hivi unavyoviona, sawa, alafu nikutumie huko ulipo, ni sawa. Lakini pia kama utahitaji, sawa, nikutumie kwa njia ya PDF, kwa maana utaenda kuprint mwenyewe pia. Hayo yote ni mazungumzo ambayo tutayazungumza. Baada ya hapo utavipata vitabu popote pale ulipo. Vitabu ni vingi sana na vitabu vina faida yake, kwa maana ukipata kitabu ambacho kiko hivi, mteja atakapokuja wakati wowote, time yoyote, basi wewe unakuwa tayari kumfanyia kazi yake, endapo tu utakapojua masaa, sawa, endapo utakapojua masaa gani ambayo utakwenda kuifanya ile kazi yako na ni wakati gani ambao utaifanya hiyo kazi yako, sawa ndugu yangu. Na tulikusudia kufundisha falaki katika nyakati zilizopita, tulifundisha sana falaki, na wale ambao walikuwa wananifuatilia basi wanapata kujua falaki namna gani nimeweza kuifundisha, kufumbua watu na kuwafungua watu akili kwa ufupi. Lakini leo pia nataka nifundishe falaki lakini katika upande wa malaika, sawa? Nataka nifundishe falaki katika upande wa malaika. Kwa hivyo nataka unifahamu vizuri. Hiki kitabu ambacho nataka nikuonesha hapa kinaitwa Uchawi wa Zamani namba 4. Uchawi wa Zamani. Kuna namba 1, kuna namba 2 na kuna namba 3. Sasa hiki kitabu ambacho kinaitwa Uchawi wa Zamani namba 4, hapa mwanzo mwanzo sana, mwanzo mwanzo kabisa, unapoambiwa uchawi wa zamani ina maana sio kwamba eti ni uchawi kweli kweli, hapana. Maana wengine inawezekana akili yake inaenda mbali sana, sawa? Hapana, sivyo ilivyo. Ukiambiwa uchawi wa zamani maana yake ni zile tiba ambazo za moto moto watu wa zamani walikuwa wakizifanya. Unapotaka kumfanyia mtu kwanza dawa au tiba namna yoyote, kwanza ni vizuri umtazame maradhi yake. Maradhi yake umtazame kwanza, uangalie nyota yake, uende ukaangalie manadhili yake, tabaka zake, sawa? Na nyakati ambazo wewe unaweza kumfanyia dua yako, sawa? Kwa maana kwa nakusudia siku na wakati.